Mimi kwanza ya yote kabla niwaombee Simba waweze kupata matokeo chanya katika mchezo huo. Ni Watanzania hao na sisi ni Watanzania. Ni vyema wakifanya vyema kwa sababu wanakuwa wanaibeba nchi pia, kwamba timu kutoka Tanzania imeperform vizuri na kusonga pengine hatua ya robo fainali ikitoka hatua hii ya makundi, itakuwa jambo jema sana kwa Tanzania, si tu kwa Simba, kwa Tanzania. Kwa hiyo kabla ya kuzungumza lolote, kwanza nawaombea Simba mchezo wa hii leo, basi wapate matokeo chanya. Shindikana sana wasitoke patupu kabisa, japo hata pointi moja itakuwa imesaidia. Mchezo wa leo kati ya AS Vita na Simba ya Tanzania utakuwa ni mgumu. Ninavyotazama mimi utakuwa ni mgumu. Ni mchezo ambao huwezi ukautabiri tu kirahisi rahisi hivi, ni vigumu sana, na ndio sababu nikatanguliza maombi hayo kwamba wenzetu Simba wafanikishe, pengine kwa uwezo walionao, lakini pia kwa nguvu za Mungu. AS Vita ni moja ya timu nzuri sana, kama umefuatilia wamecheza mashindano haya, ni wazoefu na wamefikia hatua nzuri, wamefikia mpaka fainali moja ya mashindano haya, lakini pia wako nyumbani, na unapokuwa nyumbani unakuwa na nguvu fulani. Angalia mchezo wa jana ambapo walikuwa wanacheza Saoura na Al Ahly, moja ya timu ambazo tunasema ziko vizuri, lakini Ahly wamekuja kusawazisha wakiwa wanaongozwa na hao ambao Simba waliweza kuwafunga goli nyingi tu hapa Tanzania. Kwa hiyo unapokuwa nyumbani unakuwa na nguvu fulani. Tusiwadharau. AS Vita ni timu nzuri mno, ni timu nzuri mno. Lakini Simba ninawaamini kwamba kama watakuwa na combination walioionyesha katika mchezo uliopita hapa Dar es Salaam, na wakawa na juhudi, wakaongeza maarifa zaidi, wakacheza kwa mshikamano na ushirikiano, chochote kinaweza kikatokea. Simba wanaweza wakapata matokeo chanya. Kuwa ugenini si kukupunguzia uwezo wako wa kucheza mpira. Ninakiri mchezo utakuwa mgumu, lakini nina imani chochote kwa yeyote kinaweza kikatokea. Simba anao uwezo mkubwa kabisa wa kushinda gemu ya leo, lakini hali kadhalika kwa uwezo walionao AS Vita pia wanaweza wakapata matokeo chanya, na hilo ndilo ambalo nasema linaupa ugumu mchezo wa leo, na niombe tu Watanzania wenzangu tuendelee kuwaombea Simba waweze kupata matokeo. Uwezo wa kushinda wanao, ni wao tu kujipanga na kocha namna atakavyokipanga kikosi chake vizuri, kikosi ambacho kitamwezesha kupata matokeo ugenini. Wacheze kwa nidhamu ya mchezo, uwezo wanao, wana washambuliaji hatari wenye uwezo wa kucheza na kufunga, wanao mabeki wazuri, viungo wazuri kabisa ambao kwa kweli wakicheza kama walivyocheza hapa Dar es Salaam na timu hii ya Saoura, nina hakika kabisa kabisa kwamba Watanzania tutafurahi hapo baadaye pindi mchezo huu utakapokuwa unamalizika.
Sawa sawa Masau, tumeona kwamba Simba ina kikosi imara kama ulivyosema, wachezaji wazuri pale mbele. Unawazungumziaje tunamzungumziaje Meddie Kagere pamoja na Emmanuel Okwi ambao wameonekana kuwa na mchango mkubwa katika mchezo uliopita dhidi ya Saoura?
Ya mimi unajua, katika wachezaji ambao Watanzania nikiwemo mimi walishasema sasa hawa limebaki jina tu, ni pamoja na Emmanuel Okwi. Mimi nilikuwa simuogopi wala hakuwa ananitisha sana, lakini walipocheza na hawa Saoura hapa Dar es Salaam, kiwango alichokionesha Emmanuel Okwi kwa kweli nilisuzika na niliandika mpaka kwenye kurasa zangu za mitandao hii ya kijamii kwamba kwa kweli Okwi wa enzi za Okwi ndio Okwi wa sasa hivi, yaani Okwi amerudi kwenye enzi zake za Okwi, kwa maana kwamba kipindi akicheza mpira kila timu ikimtamani. Ndicho hicho ambacho sasa kimerudi kutokana na uwezo aliouonesha katika mchezo huo uliotangulia. Lakini Meddie Kagere pia ni mchezaji ambaye anajua kujiposition, anajua ni wapi akae na aweze kupata goli. Ni mtu ambaye anatumia akili sana. Ukimuunganisha na Chama, wakiwa pamoja pale, kwa kweli Simba imetulia, Simba iko vizuri. Tuseme tu kwamba wako ugenini, wacheze kwa nidhamu, uwezo upo, watapata matokeo, watapata matokeo. Tuwaombee tu Watanzania, timu yetu hii inao wachezaji ambao wanapokuwa uwanjani unajua kwamba chochote kinaweza kikatokea, wanaweza wakafanya lolote la kuwafurahisha. Hilo ndilo ambalo hata mimi linanipa matumaini kwamba mchezo wa leo pamoja na kwamba yamebaki masaa machache, basi watu hao waingie uwanjani ili kutafuta kile wanachokitaka kila mmoja. Basi timu zote nasema zinao uwezo wa kupata matokeo, lakini kikubwa mimi ni Mtanzania nikiombea timu yangu ya Tanzania. Unajua Watanzania inabidi tujue umuhimu wa Simba kushiriki katika mashindano haya na kufanya vyema. Ukiwaombea mabaya, basi maana yake ni kwamba tutaendelea kuwa nyuma na tutaendelea kupata ushiriki wa katimu kamoja kamoja. Kumbe hii Simba itakapokuwa imefanya vizuri, imefika hatua nyingine ya mbele zaidi, tutaweza kupata ushiriki wa timu mbili katika mashindano haya. Kwa hiyo yatatupa nafasi ya kuitangaza Tanzania zaidi kimataifa, tukiwa na uwakilishi wa timu zaidi ya moja katika mashindano haya. Kwa hiyo tuwaombee Simba, tuweke tofauti zetu pembeni, tuweke usimba wetu pembeni, tuweke uyanga wetu pembeni, tuweke uruvu shooting wetu pembeni, tuache ubinafsi wetu pembeni, tumshangilie, tumuombee mema huyu ambaye anatuwakilisha katika mashindano ya kimataifa. Kupitia yeye tupate uwakilishi zaidi katika haya mashindano. Kwa hiyo mimi hilo ndilo ambalo napenda niliseme kwa Watanzania wenzangu kwamba tunaingia kushuhudia mtanange huo ambao nina hakika kabisa kwamba utakuwa mzuri, utakuwa wa kuvutia, utakuwa na ushindani mkubwa na mechi itakuwa ya aina yake kutokana na namna ambavyo kila timu inahitaji. Kumbuka AS Vita mpaka sasa nadhani ndo wanashikilia mkia katika kundi hili, na leo hii wako nyumbani, wanahitaji kufufua matumaini ya wao kusonga mbele katika mashindano haya, na wako nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo watapambana kwa namna yoyote, kila linalowezekana, wafe wafie uwanjani, lakini wapate matokeo.